Na kuletea matukio na mambo yote yenye napita ndani ya Kongo nafasi zingine. Frappe mpya ya FARDC ya drone inapiga convoi ya barebelles ya M23 côté ya Rubaya, donc renfort mingi yenye ilitoka njia ya Goma Sake ilikuwa niingia Rubaya imepigwa, donc gari za mingi zimelungula kwa ile frappe ya drone, lakini pia Goma, donc masources ya information inasema kama viongozi ya AFC M23 na viongozi wa majeshi kutoka Rwanda bameingia ku réunion mu salle ya DGDA Goma, biko napanga kufungula mafront fasi yote, surtout njia ya Lubero, Butembo mpaka Beni, ndo nye bana viser sana kwa hii réunion yenye balifanya selon information ya Goma. Lakini pia barebelles ya Twirwaneho, Red Tabara, Ngumino bamingi sana wamejiripoti kubazalendo na FARDC mu haut plateau de Fizi. Ngambo ya Masisi huko kamungini kamwa banaita Shugi. Donc FARDC bazalendo balitoka mkale kamungini juu balikatala kupigana na hawa ba rebelles ya M23 RDF ndani ya mungini. Wakati bajiretirer, M23 ikakakamata kale ka village. Sasa hivi njo uko nasikia victoire yenye biko natangaza, wanasema kama banapata victoire ya kamungini ka nyumba sita saba hivi. Donc ilikuwa fasi kwa banaita Shugi, Katobo, Kaniro. Ni pale njo kwenye FARDC bazalendo wanafanya repli stratégique juu kukatala maafa isitokee ku population. Na hapa ni mu chefferie ya Bahunde mu territoire ya Masisi, province ya Nord Kivu. Basi na mengine mingi, fata video yote umalize. Usisahau kusubscribe wala kujiabonner, kushare hii video itaweza kusaidia mtu. Frappe mpya ya FARDC inazidi kuongeza kilio mubarebelles ya AFC M23 Masisi. Ilikuwa ma 19h ya jeudi le 26 janvier 2026. Frappe ingine ya FARDC libangukia pale maanke na ilikuwa ni Kihama, na hii imeongeza kilio ndani ya aba barebelles ya M23 mu territoire ya Masisi. Drone ya FARDC ilipika position ya ba M23 pale Masisi côté ya Nyabiondo kule, na ilikuwa ni grave, na hii iliingiza panique ya grave mu population, hata na bengine balikimbia kutoka Nyabiondo kwenda Masisi centre. Donc kuko video na mafoto ziko natembea tayari mu maréseaux sociaux. Nafikiria ilikuwa ni hatari paske moto yenye iliwaka, population wanasema atuka ilikuwa ni kihama, hakuna mwenye alitoka. Donc position zote za ba M23 RDF zilikuwa pale zililungula, hakuna hata soda mwenye alitoka wa barebelles. Tajua kama hawa barebelles bako naingiza renfort kila siku, na hii renfort njo yenye FARDC iko na lenga kufanya réduction. Kiangalia gisi biko naenda partie kabambi ya bacommando bananga na bengine benye balitoka Rwanda benye balichangana ili kuya kuendelesha vita. Nombre kabambi sana bamepoteza maisha na bengine bameshikwa, manake Walikale ku état-major ya commandement ya FARDC kuna yala na aba ba rebelles benye biko nashikwa kila siku na bengine biko na jiripoti banaenda kule Walikale. Donc basoda yenye ya M23 barebelles banaanza kuishi na wasiwasi ya mingi. Donc biko najua tu wakati wowote drone ya FARDC itaenda kubararua, manake mlipuko wa 19h ya jeudi le 26 février 2026 unaongeza kilio kikubwa sana ndani ya hawa barebelles. Après siku ngapi yenyewe kiongozi wabo na bengine ba mingi bakutoka Rwanda bameteketea na mlipuko mkubwa wenyewe ulipita Rubaya, lakini bado mlipuko mwingine wenyewe unapika Nyabiondo unafanya bilio vya mingi, na mlipuko huyu ulipika mpaka ile wakati yote Nyabiondo yote ilinyamaza kimya, balikuwa biko naona moto tu, selon information balikuwa biko naona tu moto uko napanda, donc hakukuwa mouvement yoyote, lakini nyuma gari ya barebelles ilianza ma va-et-vient kwenda kubeba maiti na bablessés benyewe balitoka kwa ile mlipuko mkubwa wenyewe ulipiga pale Nyabiondo jeudi. Kufatana na information banasema kuko biongozi bengine, utajua kama hii jeshi ya M23 RDF, biongozi bote benye banaongoza hii jeshi ni benye banatokea Rwanda, donc biko natokea Rwanda paske kule njo kuko ba experts ya vita. Naweza mnakumbuka video ya baba yabo siku zinapita, alikuwa nasema Goma na Bukavu iko mikono yangu, kama unataka Goma na Bukavu nikupatie, uende ufanye venye mimi nataka, kisha nitakupatia Goma na Bukavu. Sasa benye banaongoza hii jeshi yote ni ba généraux ya Rwanda, ni ba colonels, ni ba majoro, donc viongozi. Na kufatana na information, huyu mlipuko mkubwa umepiga viongozi ba mingi benye balikuwa mwa ile position. Kulikuwa tena mitingi ingine balenda kufanya pale juu ya kuenda kustopper avance ya bazalendo na FARDC, basiende kubatosha Rubaya, sababu Rubaya njo iko source ya pesa yenye biko napata kupitia minerais yenye biko na exploiter pale miaka yote.
Sasa na mlipuko mkubwa umekuwa na lenga ile renfort yenyewe ilikuya wakati balingia mwingine mitingi yenyewe balenda kufanyia mu niveau ya Nyabiondo, donc baliona bakifanyia tena pale Rubaya bitabaletea shida. Sasa balikuwa mwingine mitingi yenyewe balenda kufanyia maposition yabo pale Nyabiondo, basi mlipuko na ile 19 ukabagonga na bote, hakuna mwenye alitoka. Aufatana na information, mipango hii balikuwa biko napanga Nyabiondo ilikuwa ni ya kwenda kupeleka renfort Mpeti. Unajua kama Mpeti njo kwenye kunapatikana position yabo, malgré balianza kuikimbia wakati Rubaya ilivamiwa, balianza kukimbia juu balikuwa najua kama Masisi yote ikishikwa batabakia katikati, paske Walikale iko na état-major mzima ya FARDC. Donc Masisi yote ikishikwa, bale benye biko kote ya Mpeti kule batabakia katikati ya FARDC, donc itakuwa ni shida kwabo. Lakini sasa njo renfort hii yenyewe ilienda ilikuwa napangiwa mpango pale Nyabiondo juu bende barenforcer kule, baanzishe tena vita ya mingi kule, comme ça FARDC bazalendo bakuwe occupés kule, basipate nguvu ya kushuka huko Rubaya, bakuwe kubaletea fujo ku minerais yabo yenye biko na exploiter kila siku. Basi kihama kinaendelea kubarebelles ya AFC M23 benye bameteketeza batu miaka mingi, awa barebelles ya kutoka Rwanda na FARDC bazalendo walifanya appel hapa siku zinapita, balisema kama kila mwenyewe iko na bunduki, kama anahitaji maisha yake ajiripoti soit kuba zalendo wala ku FARDC. Asipojiripoti maana yake itakuwa ni kihama tu. Hii ni message yenye FARDC ilifanya. Na shangala batu abana masikio bado bakingali na sukuma tu majeshi, renfort kingali naenda wakati biko naona bitu bilisha baharibika. Unajua kuwa na moyo mgumu ni mubaya sana. Moyo mgumu wa Farao njo ulifanya Mungu akamwambia Musa wende, sababu Musa alikuwa iko na réclamer mbele ya Mungu na kumwambia Mungu, nifanye nini? Sababu huyu Farao mimi namjua ni mtu mwenye na kiburi sana. Mungu akamwambia wende, najua kama Farao iko na moyo mgumu, nitafanya moyo wake uwe mgumu zaidi juu apate mapigo yenyewe peke atatubu. Na kweli Farao alitubu, paske kenye kilimkuta Farao alijuta kwa nini alikuwa na moyo mgumu. Na awa batu tangia biko napewa message kama batie bunduki chini, bapandishe mikono yulu. Kila wakati FARDC kona batumia message kama mwenye anahitaji maisha yake ende ajiripoti, ajiripoti soit kwa FARDC wala bazalendo, habasikie. Angalia sasa kihama kinaendelea. Donc mkutano wa kwanza ulipigwa bashefu mingi à peu près 18 officiers ya Rwanda, ilimalizikia pale Rubaya. Sasa hivi bakenda fanyia mkutano, baliona kama kwa ile 19 yenyewe balifanya mkutano Nyabiondo hakutakuwa shida, umwe bafanye mkutano kwa ile wakati bakasambalane, donc bapange gisi ya kustopper avance ya FARDC na bazalendo, mingine isishikwe. Sasa kihama kilishuka pale Nyabiondo ilikuwa 19, manake population ilitetemeka. Donc ukiangalia ma réseaux sociaux utaona video na mafoto ya moshi wa ile mlipuko mkubwa wenyewe ulipiga pale kwa ile position, lakini nyuma balianza kuona ni maambulance zinaanza enda kusomba, magari ya kijeshi inaanza enda kusomba benye balikufa na bablessés. Wakati renfort ilikuya ma 19 hivi, wakati balingia mikutano yabo, njo drone kaenda kubararua pale, hakuna mwenye alibakia. Barebelles balikuwa pale mkupanga mpango wa kwenda kusukuma renfort Mpeti. Mpeti inapatikana mu territoire ya Walikale. Tajua kama ile journée ya jeudi, donc vita ilikuwa fasi mingi sana ndani ya Masisi. Utajua kama balipigana sana Ngungu. Ngungu sio pia mbali na Rubaya. Renfort mingi iliingia, donc objectif ni kustopper tu FARDC. Donc biko naona kabisa hii Rubaya ikinyanganyiwa, donc ni perte moya yenyewe vraiment, batakuwa wamekosea sana. Sasa bameanzisha mavita fasi ya mingi, jua nini basi bafikie Rubaya, utajua pia na sécurité yabo, paske ile Masisi yote kishikwa, si basi Goma itakuwa tu batavukia tu hapa mu petite barrière Goma ama mu grande barrière, banarudia kwa Rwanda na vita itakuwa imeisha, paske hakutakuwa njia ingine yenye batakimbilia. Donc inaomba baanzishe vita fasi za mingi kufatana na macommuniqué yabo. Pia balisema kama batajikaza bapigane bafukuze FARDC mbali juu ya sécurité yabo pia Goma. Tajua pia na Goma kuliwaka moto. Vendredi 27 février 2026, Kazinga, donc FARDC bazalendo bana déjouer attaque ya barebelles ya M23 RDF wenye walikuwa wanataka ingilia pale. Utajua kama Kazinga, Mahanga, Ntete ile mingine yote imeshikwa kwa hii 2 jours wenyewe inapita après kile kihama kenyewe balishusha pale Rubaya kenye kimeangamiza ama kumaliza viongozi wote wa jeshi ya Rwanda wenyewe walikuwa mkufanya réunion kuprotéger Rubaya. Donc carrière minière yabo yenyewe Imekuwa na bafanya kuwa matajiri. Basi FARDC bazalendo balidéjouer attaque ya Kazinga, mpaka sasa Kazinga, Ndete, Mahanga donc inabakia sous contrôle ya bazalendo na FARDC. Basi kihama kikubwa kilishuka Nyabiondo, sagisi umesikia kwa information, na basoda mingi ya Rwanda bameteketea pale, donc bamepoteza maisha paske benye balikuwa mwa ile mitingi pale ya kupanga gisi ya kusukuma renfort ya kwenda Mpeti mu territoire ya Walikale, hakuna mwenye alitoka. Après mlipuko mkubwa masaa moya hivi njo gari zilianza pita, donc magari ya kijeshi, maambulance ilianza pita kwenda kubeba maiti na bablessés. Vendredi 27 février 2026, moto inawaka kati ya bazalendo M23 RDF Kinyumba. Kinyumba inapatikana mu territoire ya Masisi kote ya Nyabiondo. Donc bazalendo na M23 bametwangana pale vibaya sana kuanzia asubuhi. Tajua kama Kinyumba inapatikana karibu ya Nyabiondo, donc kote ya Nyabiondo njo Kinyumba inakuwaka. Benye banajua Masisi banayua Kinyumba inapatikana wapi, pale njo kwenyewe moto imekuwa ya mingi sana. Bazalendo bana réussir kufukuza M23 RDF mwa ile maeneo yenyewe wamepigania. Plus de 2000 jeunes ya Kimpese ina décider kuingia mu FARDC kwenda kudéfendre inchi na barebelles benye biko naua batu miaka nenda miaka rudi ndani ya Kongo. Batu sita bameuawa route Goma Rutshuru. Fatana na information banasema kama ulikuwa accident yenye ilikuwa causé na hao ba RDF M23 barebelles, batu sita bakapondekana ama bakakufa mwa ile accident yenye ilifanyika pale. Donc convoi ya barebelles ilikuwa iko napita. Fatana na information banasema kama balikuwa na speed kali, donc ile speed kali yenye balikuwa biko na utiliser. Sasa accident ikafanyika, na hii accident njo yenye iliua batu à peu près sita mujia ya Goma Rutshuru yulu ya Kabutembo kule. Magari ya ba AFC M23 barebelles balikuwa biko natoka ngambo ya aéroport biko na shuka kote ya ville ya Goma. Ilipare balikutana na moto iko na shuka nao Goma yenye ilikuwa iko nabeba batu mingi kama sita kama ngapi sagisi tuko nasikia, njo bakagonga ile moto na makusudi na njo iliua batu yote tano, donc batu sita, donc mwalikuwa iko natembeza na aba tano benye balikuwa huku nyuma bote balikufa, hakuna mwenye alipona. Imagine tu magari yabo, ma Land Cruiser yabo, magari ya kijeshi iponde, donc iponde moto. Unaona kama kuko mtu mwenyewe ataweza kutoka. Lakini pia kufatana na information banasema kama balimuzika Willy Ngoma, donc kimya kimya tu kukotea Rubaya, donc bila kuambia batu, na hii ni info yenyewe iko natembea, lakini hakuna mwenye anajua ukweli, sababu mambo ya Willy Ngoma iko flou, donc tunasikia vitu vya mingi. Hata Pero Luwara anasema kama Willy Ngoma, kama drone ilipiga Rubaya, Willy Ngoma kukufia Rubaya. Willy Ngoma ba M23 balikuwa na muua, balikuwa balisha muua avant, donc balikuwa biko nachunga événement gani yenyewe itatokea juu batangaze kifo yake, lakini kufatana na information na Pero Luwara iko nasema, donc anasema kama il paraît Willy Ngoma balimuua, balimpiga masasi tu pale pale Goma depuis bien avant mu affaire yenye balikuwa amo na Magloire Paluku, sababu hawa batu balikuwa déjà na kuwa na jilamenter kwa nini bo biko nafanya kazi, bonjo biko mbelembele mkufanya kazi, wakati banakamata mungini banatia batu banatosha batu Kigali, njo banakuya kukamata maposte ndani ya mungini. Sasa kulikuwa pia mambo yabo ya ndani ya mingi sana yenye iliuisha Magloire Paluku yenyewe, na Willy Ngoma hakuwa nafurahia tena. Nawaza mnaona siku zinapita, Willy Ngoma hakukuwa tena mbele mbele gisa alikuwaka kusema sema vya mingi, donc alikuwa aisha kuwa munyonge munyonge, unaya madossiers ya Barwande bo banauwaka tu, donc bakikiona ukakwasa mwenyewe unapinga kidogo oro, wakati kama muko ndani ya kikundi kuko kitu kenye bamwa banaweza kufanya, bengine wanasema hapana, tusifanye hivi, tufanye hivi juu kila mtu akuwe sawa. Lakini sasa info yenyewe iko ndani ya M23 inatoka mkinywa wa Pero Luwara, anasema kama Willy Ngoma balimuua avant. Sio maneno yangu, acha tusikilize kidogo sauti ya Pero Luwara iko na confirmer kama Willy Ngoma balimuua avant, balimpiga masasi avant, alikuwa tu pale Goma, maiti ilikuwa tu pale Goma. Lakini sasa wakati hii événement yenyewe imeua Makenga na ba officier ya Rwanda Rubaya, njo banaona kama njo occasion ya kutangaza hii habari kama Willy Ngoma naye balimuuia pale. Daere mikutano ya mingi alikuwa haendake tena, donc balikuwa na maproblèmes ndani yabo kwa hii mouvement yabo ya barebelles bauaji bavamizi ya Kongo. Sikiliza benye Pero Luwara iko nasema.
Il y a des gens qui rapportent que Willy Ngoma a été plutôt assassiné.
Je me permets de vous donner leur point de vue, je donnerai l'autre point de vue et on va aller comme ça pour que ça ait de l'équilibre. J'ai vu des sceptiques ressusciter même un voice qu'ils attribuent à Willy Ngoma. Et dans ces voices, Willy Ngoma est en train de condamner l'assassinat de M. Magloire Paluku. Parce que vous savez, Magloire Paluku est décédé, il a été assassiné, il a reçu 7 balles devant sa parcelle à Goma. Et aujourd'hui, on ne sait pas qui ont été les assassins, pourquoi Magloire Paluku a-t-il été assassiné. Mais on sent que c'était un assassinat préparé parce que la personne qui a tiré sur Magloire Paluku avait même une arme silencieuse. C'est pas une arme qui se vend dans le marché. On peut pas dire que c'était un crime crapuleux de quelqu'un qui vient, un voleur des mangues qui vient et qui a même le temps de rendre silencieux son arme. C'est un peu compliqué. Et la mort de Magloire Paluku a amené à la sortie de certains voices dans lequel on l'entend se plaindre de certaines choses. Où il dit que ce mouvement, les Banyamulenge, les ceux qui ici, c'est toujours eux qui se retrouvent. Et les détracteurs de l'AFC M23 ont attribué, ont justifié la mort de M. Magloire Paluku par le fait qu'il y a eu des dissensions au sein du mouvement, il y a eu des schismes ou des séparations au sein du mouvement entre d'un côté ce que les détracteurs présentent comme les vrais Congolais, c'est-à-dire les Bantous, etc. Et de l'autre côté, ce que certains disent être les Banyamulenge, etc. Moi, vous connaissez ma position, pour moi, les Banyamulenge sont congolais. Je suis en train de rapporter. Ne mettez pas des propos dans ma bouche. Je suis en train de faire un discours direct. Donc, on a dit que c'est ceux-là qui ont porté un coup et qui ont décidé d'éliminer Magloire Paluku, parce que Magloire Paluku commençait donc à se plaindre. Et il y a un voice qui est aussi sorti, qu'on attribue à Willy Ngoma, dans lequel Willy Ngoma, celui qui est dans les voices, dit que il ne peut pas comprendre que le mouvement décide aujourd'hui de liquider Magloire Paluku. Que, écoutez, bobomi ye, parlez en swahili d'ailleurs, vous l'avez tué, etc., etc. Et j'ai vu aujourd'hui que la plupart des détracteurs, les ennemis de l'AFC M23, ou les opposants à l'AFC M23, disons-le comme ça, ils ont sorti cette affaire pour expliquer que, écoutez, Willy Ngoma, que vous voyez en public, était Willy Ngoma qui était aux antipodes, en coulisses. Regardez d'ailleurs, il s'est plaint. Et ceux-là estiment que Willy Ngoma n'est pas mort hier, que Willy Ngoma aurait été assassiné parce qu'il y avait des dissensions au sein de l'AFC M23. Et ils avancent des arguments. Moi, j'ai parlé avec quelques-uns qui me disent, mais Pero, réfléchissons un peu. On dit que Willy Ngoma est décédé par drone. Ils proviennent d'où ces drones-là à 3 heures du matin? Vous pensez que les drones de M. Tshisekedi, comment Tshisekedi a-t-il pu localiser Willy Ngoma? Comment Tshisekedi a-t-il pu, à 3 heures du matin, ils venaient d'où? Ces drones-là ont décollé d'où? Non, Pero, on nous prend pour des imbéciles. On a tout simplement assassiné notre frère Willy Ngoma.
Azo unasikia analyse ya Pero Luwara. Ule ni Pero Luwara iko na confirme na batu yake na masources yake na kamera yake. Banasema kama Willy Ngoma walimuuia tu pale pale Goma, njo walimpiga masasi, kisha walikuwa biko nachunga événement. Sasa kwa hii drone yenyewe ilipiga viongozi ya M23 RDF Rubaya, njo bakaona baprofite kutangaza kama Willy Ngoma naye alikufa pale. Sinon selon mambo yenye kunapita ndani ya M23 ni bongo. Et d'ailleurs aba batu banasema tena kama ule Safu, kama Safu Daniel Safu naye batamuua tu pale pale Goma, sababu naye AFC M23 tuseme, parce que benye biko nakufa selon information ya aba batu ya M23 bo peke banasema ordre iko natoka Rwanda. Kiongozi wabo kule Rwanda anasema muue fulani leo, banamuua. Sasa na huyu Daniel Safu utasikia wakati yoyote naye banataka kumuua parce que AFC M23, manake aba Banyarwanda barebelles banamuqualifier comme espion wa Tshisekedi. Donc banaona kama alikuwa pale comme espion wa Tshisekedi, manake wakati wowote Daniel Safu banaweza kumuua. Hata na huyu Corneille Nangaa utaweza sikia kulala na kulamuka haiko tena, banamuua parce que hizi mouvement zabo ukiangalia depuis 1996 ni babantu tu njo banakufaka nazo. Unaisikia mkinywa ya nini ya Pero Luwara, banauwa tu babantu parce que bakishafika fasi fulani kwenye banaona batakuwa avantage, il faut bauwe tu babantu juu bakikuacha mzima peut-être utabakoze sijue kama maproblèmes, il faut babauwe, njo banaendana baua. Donc babantu bako pale njuu ya kusema tu français, bakishasogea kule mbele kuonesha tu kama tuko sie bote. Donc bakishafika fasi moa hivi kwenye banaona hapa tutakuwa avantage, banatosha batu kule Rwanda, Kigali, banakuya kubainstaller.
Ukiangalia siku zenye zinapita, aba Magloire Paluku, ba Willy Ngoma balikuwa biko naanza kujilamenter na bengine ba mingi. Wakati balitia batu kuma poste ya nini ya DGM kuma frontière, batu balitokea njo Kigali benye balikuya kuwa kuma frontière. Sasa haya batu habaelewe, haya batu ya M23 biko nalalamika tu, oh, sie tuko na basaidia tu, manake tukishakamata mingine munakamata batu yenu munatia huku. Rwanda iko natia batu yake paske anasema kama bonjo biko na financer vita, inaomba batie batu kuma frontière wapi, bapatie maposte ya mzuri juu ile marevenus mafranga yote nyeko naingia iende kule kuingia mfuko wa serikali ya Rwanda, sababu bonjo biko na financer vita. Sasa hii inaleta shida na haiko njo mara kwanza, paske batu banakufaa kila siku. Ni jutu sasa bakongole njo bichwa yenu haitumikake. Mungekuwa munakuwa na akili mungeachana kabisa kutumika na Barwande, paske objectif ya Rwanda ni kupata Nord Kivu na Sud Kivu, na unatumika nabo na basaidia, mwisho wake batakuua tu. Sikiliza voice ya bamama ya Kinyarwanda bamoya benye biko nasema bataua bakongomani. Donc hii muzaa yenye bakongomani banafanya muzaa bangoye sasa turu hii banata kuya kwa kasi kubwa, batakuya na batusi ya Ethiopie, ya Djibouti, ya Burundi kama na ya wapi, maana yake banaenda njo kumaliza bakongomani. Sikiliza kwa hizi mavoice mzuri sana uelewe nini yenye aba mama ba Kinyarwanda bako nasema, na hii njo ukweli. Donc souci yabo ni kumaliza bakongomani bote paske wao bakina Nord Kivu na Sud Kivu. Sikiliza.
Acha baba Kongomani banayua ukweli, banayuaga kama Banyamurenge bako intelligent, ana banayuaga Banyamurenge banakuaga na akili. Sisi tunatumiaga akili, hatumutumiagi maémotions, hatutumiagi eti tulisema vitu vyetu tunatumiaga akili. Balizania hii game bameshinda juu baliingia juu Trump alisema kuna siku na sisi Trump atasema tuingie, na sisi hatuingiagi tu hivi. Kwa nini hajatutoa Bukavu? Kwani hawawezi fikiria? Kwa nini hajawaambia batoke Goma? Hawawezi fikiria juu akili yao inakuaga kwa kucheza miziki, kwa kuna kukula, maakili zao zinakuaga kukula, akili zao zinakuaga kucheza miziki. Yani akili ya Wakongomani inakuaga inaishiaga tu hapo. Yani ukimwekea muziki, umwekee na pombe, umwekee na chakula, nyama, akili yao ndo hapo sasa. Lakini mtusi mbele umpatie chakula anafikiriaga kwanza. Mtusi mbele ya kufanya kitu huwa anakuaga na plan, anasema plani A ikishindikana plani B. Sasa hiyo ndo tuko kwa plani B, Banyamurenge tuko kwa plani B. Kwa nini abatuambia tulitoa point zero, point zero imetoka. Saa hii tuko karibu, Gipupu imetoka. Ha, tuko karibu hapo tunaangalia Fizi, tunaangalia Baraka, tunaangalia michezo banacheza. Tuwaambie sisi Banyamurenge tuko na akili, tuko tunatumia akili, hatujashindwa, hamujaingia kwa nguvu yenu Uvira, tuliwapisha tukatoka, lakini tukirudi tutarudi tena kwa nguvu yetu na mtakimbia. Mimi kenye naambiaga Wakongomani, mupende musitaki, Kongo tutaishi na tulikuwa tunababembeleza tunaishi tu na Banyamurenge tu. Saa hii tukirudia tutarudi na Bagande, tutarudi na Bakenya, tutarudi na Banyarwanda. Vile unasikia mtusi wa Murundi anakuya yani hiyo Uvira hautakuwa unajua mtusi Murundi, mtusi Munyarwanda, mtusi Munyamurenge, mtusi batusi ba Kenya, hautajua batusi ba Kasai, yani itakuwa Rubande na ba Ethiopia, hamtajua batusi ba Israeli.
Ethiopie, na Ethiopie.
Sisi wote tutamixia kwa hiyo Uvira, mtashangaa muzibura, nyinyi mtapotea. Nawaambia Wakongomani, mtapotea mwa hiyo Uvira, na sisi tunatumia akili. Mnyinyi mnatumia bushenzi na bupumbafu yenu, lakini nawaambia tukiingia Uvira, mkiona tu Uvira, hapana hiyo eti Ndayishimiye amesema. Ndayishimiye tunayua ni Muhutu, ni FDLR huyo, hata hatuambii kitu. Tukirudia sahii tunaweza tunakaa tunacontrôle hiyo airport ya Burundi. Kwa nini haifanyi? Juu sahii iko kwa mikono ya AFC, tunaicontrôle na tuko pale, mumeturudisha nyuma kidogo, tukarudi tuna contrôle airport ya Burundi, tunaicontrôle. Ndege haiwezi simama tukiwa pale, hatujataka haiwezi simama.
Bado tu tuliwaachia ko kasenta ka Uvira kutoka sijui Kavimvira kufika Kalundu, ndo mnafurahi eti wametoka Uvira. Tulitoka, lakini nawaambia sisi tuko na intelligence, benye balibakia bengi tulifanya bamaibobo ndo wengi. Tutabakia Uvira na tutabakia Uvira na tutakaa. Nyinyi ndo mtakuwa bafanyakazi betu ba munyumba. Muyue hivyo, nyinyi mtatufanyia kazi ya munyumba kila wakati, tunakuwa tunawategeka, tunawategekaga nyinyi. Hey. Mama we. Tutapigana hii vita na hatutawahi pigana vita vingine. Kizazi na kizazi yetu mtakuwa mnakiona mkiheshimu. Na imejua nini? Babembe batoto ba Babembe na Bafurero balukia huku ngambo bakakuwa balevi, kila siku banafanyaga maaccident banakufa. Batoto ba Banyamulenge bako ku masomo, tuko na madoctors sahi, tuko na mapilote banaendesha ndege, eh? Tuko na ba lawyers. Nabaambia nyinyi Bakongomani, muzoba imbata zacu, tuzobategeka. Tulikia huku mu Amerika kusoma. Mnayohiza mnasema kaiti ma université, ma université Kongo kutakia université na itaka Minembwe, capitale ya Uvira itakuwa Minembwe. We promise you. Sisi sasa tumesimama, tumesimama na kusema na hizi barabara hatutapitisha Uvira Bukavu, sijui Makobola iende ifike Baraka ifike Minembwe. Yani barabara itatoka Kamanyola mpaka Minembwe. Juu tunataka tuwadiscipline, mutakuwa na discipline, tutakuwa na mukikataa kukaa tuna amani.
Na Babembe njo batailima. Babembe njo bataenda banalima.
Minembwe itakuwa, nawaambia Minembwe itakuwa région, itakuwa pays. Kusema uingie Minembwe unaingia na passport, utakuwa unaingia Minembwe kama unaenda mwingine nchi. Tutakuwa na boda yetu, tutakuwa na gari zetu. Kusema uingie Minembwe unatuonesha passport, tunakupigia kirangatego unaingia, tunakupigia kirangatego inaandikia Minembwe juu uingie kwetu. Juu tutakuja kutofatanisha Uvira tuiacha Minembwe itakuwa nchi. Juu wale watoto wa Israeli watakuwa wanashukia Minembwe kwa airport ya Minembwe ba, wakitoka Ethiopia Minembwe ba, wakitoka Rwanda Minembwe ba, wakitoka USA Minembwe, nakwambia international. Kisha tuweke mipaka, tutabadilisha, tutabadilisha.
Ndege yitwa Mulenge Airline.
Niliwaambia hii mtu ni ya nyumba, itakuwa Minembwe country, itakuwa Minembwe country.
Sister, ongeraho akantu kitwa Mulenge Airline.
Ehe, iseme mkibembe vizuri mama, nikusikii. Sema Kibembe vizuri.
Tambia tutakuwa tunashuka mwavyo ya kuitwa Mulenge Airline.
Chichi tugegizo guhavuga ntibizoba kuragira none kurabivuga.
Nawaza mnasikia. Donc mwenyewe iko na masikio ya kusikia amesikia, mwenyewe iko na akili ameelewa. Banasema Babembe baliendaka mwinchi za ngambo, Amerika, Europe, balienda kuwa barevi, kisha wamekufa na maaccident. Bo baliendaka kusoma, bako na bapilote, bako na balawyers, bako na madoctors. Sasa Minembwe inaenda kuwa nchi, batabadilisha. Donc muchunge, batapigana miaka yote mpaka batabaua, mutapata adabu. Nawaza mwenye masikio ya kusikia alishasikia. Sijue pale mtu anataka kuongea ongea, unatasema nini, benye bo peke njo biko nasema, haiko maneno yangu, nimekutilia bo benye biko nasema. So kama uko na vitu vya kudili dili na aba Banyarwanda bo peke, usikilize benye biko nasema, bataleta bakutoka fasi yote, bakutoka Ethiopia, bakutoka Burundi, maake batusi yote ya dunia mzima batabaleta. Amutayua huyu ni wa Mulenge, amuta huyu kama ni wa Kenya, kama ni wa wapi, sinatoa mkinywa yabo. Sasa mwenye akili asikilie pale. Basi vita kali inaendelea kati ya wazalendo na M23 Kinyumba. Kinyumba inapatikana à peu près 10 km na Nyabiondo hivi, utajua kama Nyabiondo iliwaka moto 19h ya le 26 février 2026 jeudi.
Hizi ni armes tumekamata kwa adui. Wabiana wamezikamata kabisa. Ile ingine iko wapi? Leta ile peka na icho yule. Leta hapo. Mapeka zetu hizi, hiyo ni silaha ingine nayo.
Ino ni ingine modèle. Peka ingine modèle. Peka ingine ile tumekamata, Mungu ametusaidia.
Lakini pia selon information biko nasema kama Willy Ngoma balimuzika tu kisirisiri kule kule Rubaya, lakini bitu vya Willy Ngoma biko un peu flou sagisi mmesikia pale kwa ile analyse yenye tumefanya, na nasikia vitu vyenye pia Pero Luwara iko nasema na mashaka mingi yenyewe iko ndani ya batu, sababu batu wanasema kama balimuuiaka Goma avant après balikuwa nachunga bapate événement moa fulani yenye itatokea njo baseme naye alikufa, lakini selon Pero Luwara na batu yabo kule ndani ya M23 bako na murmurer, banasema kama Willy Ngoma balimuuia tu pale pale Goma, siku ngapi zinapita, balimpiga masasi bakamuuia tu pale Goma juu ya maaffaires yabo na ba Magloire Paluku na masiri yabo mingi yenye balianza kuitembeza tembeza kubatu bonjo banajua, lakini mambo ya Willy Ngoma iko un peu flou. Kitu kingine kenyewe ba Pero Luwara na batu yabo, batu ya M23, bakongole biko mu M23 bako najiuliza aseme bashefu yabo ya M23 bako najisusie tu na bale ba Rwandais benye balikufa njo benye biko na souci yabo, lakini hakuna souci yoyote biko naonesha juu ya bengine batu benye haiko ba ile kabila yabo. Fikiria pia tumefata voice ya bamama benye biko natukana, banasema Babembe mungoe tutabaua, tutabamaliza. Minembwe itakuwa inchi cette fois-ci, tutakuya na Batusi ba kutoka Ethiopia, tutakuya na Batusi ba kutoka Kenya, Uganda, Burundi na nafasi zingine. Batusi bote ba dunia batakuwa pale, donc mutakuwa mu confusion totale, mutatutumikia juu nyie mulendaka Amerike, batoto wenu biko tunalewa pombe na banakufa ovyo, habana akili. Donc mkongomani faut kumpatia miziki, pombe na machakula, nyama, njo kwenye akili yake inaishia. Abo Batusi bo njo biko na akili, batabanyanganya nchi. Donc souci abo nawaza unasikia kama bako napigana na bataendelea kupigana, ni affaire ya kunyanganya inchi, bawe na inchi yabo. Unasikia anasema bien kama Minembwe batakuwa na maaéroport internationale, kisha avion itakuwa tunashuka pale natoka. Mkitaka kwenda kule mnaenda na passport, wanapatia visa mbele muingie. Na hii théorie njo ile ile yenye baba yabo anabambia kila siku. Donc kitu kenye batu wanapasha kujua, hii njo ukweli byenye wa batu banasema njo ukweli. Unayua aba hapa bo peke biko najisemea gisi bataua bakongomani bote na bale benye batabakia batakuwa baboi. Hakuna mtu mwenyewe iko nasema ni ubaguzi. We ukicritiquer sasa unasema juu ya nini aba Rwanda biko naongea hivi, basi oh, muko na ubaguzi, ubaguzi. Sasa ile njo bunduki yenye bamekuwa biko natembeza. Donc au moins bo njo benye biko na droit ya kusema kila kitu, oh, tutabaua, tutafanya nini. Bo peke biko najisemea hapa gisi bataua batu, batapigana ti mpaka inchi yabo bapate inchi yabo, batajenga barabara yabo kutoka Kamanyola ti kule, kama njo Mulenge, kama njo Minembwe, ni sagisi bo piko najisemea. Hakuna mtu mweko alalamika ubaguzi, banatukana gisi banataka. Oh, bakongomani ni balevi, bakongomani ni bacheza miziki, bakongomani habana akili, mbapatie tu miziki kama na mapombe, kama na machakula na manyama. Hakuna mtu mwenye anasema. We ukitafuta kucritiquer unasema jua nini ya Barwande banasema hivi, basi inakuwa problème, nasema we njo unakuwa sasa mbaguzi. Hii njo hypocrisie yenyewe vraiment hai.
Kumekuwa na maandamano ya wananafunzi.